Naam, kwa matokeo ambayo tumeyaona kwa jioni hii ya leo, Yanga Afrika wakishinda mechi yake dhidi ya Singida Big Stars, moja kwa moja inaonekana kwamba inapelekea kuleta morali katika kambi ya Yanga Afrika kuelekea mchezo wao dhidi ya Marumo Gallants. Lakini kwa Marumo wangali wakichechemea, wanaendelea kushona sare za kutosha kabisa, huku wakiwa katika nafasi ngumu kabisa, wakiwa na pointi 29 tu kati ya mechi 28. Ukiangalia unaona kwamba rate yao ni kama ni draw kila mechi. Kama tulivyozungumza hapo awali kwamba wao walishinda mechi 5 tu katika mechi zote ambazo walicheza katika ligi ya hapa, ukiacha kombe hili la shirikisho ambao wanafanya vyema sana. Lakini kesho kutwa tarehe 6 watakuwa na kibarua kingine dhidi ya Mamelodi Sundowns, mabingwa wa hapa Afrika Kusini ambao pia wanacheza katika Champions League. Sasa mechi hiyo mimi nina imani kabisa ni mechi ambayo itakuwa na tension na itatumia nguvu kubwa kwa Marumo Gallants kuweza kucheza ili waweze kuepuka kukatwa shoka katika kushuka daraja ligi ya hapa Afrika ya Kusini. Na pia Mamelodi Sundowns wanataka kutengeneza rekodi. Sidhani kama itakuwa ni mechi nyepesi. Kwa hiyo kwa Marumo anahitaji hiyo mechi acheze kufa na kupona. Tarehe 6, lakini tarehe 10 anakwenda kucheza nyumbani Tanzania. Kuna safari hapo, kuna hapa na pale. Hapo kuna nafasi kubwa sana ya advantage kwa Yanga Afrika kuweza kutumia hali ya uchovu na kuweza kuyumba kwa hawa wachezaji kutokana na kwamba wametoka katika vipindi ambavyo hii sare imevunja moyo kiasi fulani, lakini pia kucheza na Mamelodi Sundowns sio kitu rahisi sana, na wao wanahitaji waweze kushinda ili kuchomoka katika ile mstari wa kushuka daraja. Kwa hiyo nina imani kabisa kwamba kuna kitu fulani ambacho tunaweza tukakiona au tukapata nafasi ambayo itakuwa ni msaada mkubwa sana kwa Yanga Afrika. Kwa hiyo Yanga Afrika inahitaji sana kutumia nafasi hii kuweza kuhakikisha kwamba mechi ya kesho kutwa dhidi ya Mamelodi Sundowns, najua kabisa Gallants watatumia wachezaji wao wote ambao ni wazuri na ni wakubwa, ambao ni wakati wa kuweza kuwaona na kuweza kuandaa ni njia, ni mbinu zipi zinatakiwa ziweze kutumika hapo. Lakini si hilo tu, bali safari ya kutoka Tanzania, kutoka South Africa mpaka huko Tanzania ina uchovu wake, ina safari ambayo ni lazima, nina imani kwa staili yao, si watu ambao wanaweza kubeba ndege ya moja kwa moja ya masaa 4 kutoka hapa kuja hapo nyumbani, lakini yawezekana watatumia ndege za kuweza kuunganisha kutoka hapa kufika nchi nyingine, afu baadaye wakaenda huko. Kuna mambo ya uchovu pale katikati. Yanga Afrika mechi ya nyumbani, nadhani hapo ndo pa kutumia advantage, zisije zikafungwa goli pungufu ya 2, kwa sababu tuna imani kabisa huko nyumbani ndiko sehemu pekee ambako pointi za kuchukulika na magoli ya kuweza kuyachukua yako hapo. Alafu baadaye tutakaporejea huku kuna vitu vingine vya ziada ndio vitaongezwa ili kusudi Marumo Gallants tuambie bye bye. Unajua Watanzania wanaita sbaris, yani mashemeji. Kwa hiyo Yanga Afrika usiwe na shaka, nimeambiwa kwamba wajue tu kwa wanakuja kucheza na mashemeji zao ambao dada zao wengi wao wamewaoa, Watanzania wameoa dada zao na kuoleana tumeingiliana. Kwa hiyo yote juu ya yote, Yanga Afrika mchezo wa nyumbani ndio hasa karata ya kwanza ya kutupa na kuondoka na ushindi wa mrithi, ili kusudi mechi ya marudio iwe tu ni sehemu ya kukamilisha ratiba. Kwa hiyo nina imani tutaangalia vizuri mechi hiyo. Fortunatus Charles Kasomfi hapa.
Subscribe, bonyeza kengele, share Khamsa TV.
Khamsa TV, we are the best.